Kwa mara nyingine tena, naibu rais William Ruto alifika katika eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni, katika juhudi za kuendeleza nadharia ya Kenya Kwanza.
Wa Makueni tunataka
Ruto akizidi kupuuza uwezekano wa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuwa rais wa tano wa taifa la Kenya. Akizungumza katika eneo la Sibati, Ruto alisisitiza kuwa muungano wa Kenya Kwanza ndio ulio na suluhu la masaibu yanayowakumba Wakenya, kwani tayari viongozi wake wametiwa kwenye mizani.
Uongozi. Si mimi nimekuwa deputy president, si Kitendawili amekuwa prime minister, ama si ndio? Mimi nataka niwaulize hapa Makueni, mimi nikiwa deputy president nimekuja nikaanzisha barabara ya kutoka Sultan Hamud, nimekuja nikaanzisha barabara ya kutoka Kibwezi hapa kwenda Kitui, nimekuja ile ya Kikima kwenda Kalii. Kweli. Sasa kwa sababu nyinyi ndio mtatuajiri, mtaajiri ile mtu kazi yake inaonekana ama ile mtu kazi yake ni tibim na tialala.
Ruto amesema kuwa serikali yake itaangazia kukabiliana na hali ngumu ya kiuchumi, kubuni nafasi za ajira kwa vijana na kuimarisha miundo msingi.
Mzee wetu hawa jamaa,
Kwa upande wake, kinara wa ANC Musalia Mudavadi aliandamana na naibu rais William Ruto akisema kuwa muungano wa Kenya Kwanza utaangazia pakubwa kukabiliana na deni la serikali analosema limesababisha kupanda kwa gharama za maisha.
Madeni ya Kenya si kitendawili. Madeni ya Kenya ni mzigo kwa Kenya. Sasa yeye mnataka serikali ya kuenda kupiga kitendawili na China, kupiga kitendawili na Amerika, kupiga kitendawili na World Bank, kupiga kitendawili na IMF, ama mnataka serikali ambayo itaenda kuzungumza vile hayo madeni mengine yafutiliwe na mengine yaondolewe?
Mimi leo nilikuwa nimeitwa niende Sagana kule rais huko.
Seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata akitumia fursa hiyo kukashifu mkutano wa Sagana 3 anaosema unanuia kugawanya taifa hili na sio kuzungumzia maswala muhimu yanayoathiri Wakenya.
Juu watu wa Mount Kenya hii mwaka wamesema hawataki ukabila, wanataka Kenya kwanza.
Naibu rais alifanya mikutano ya hadhara katika eneo la Kibwezi, eneo bunge la Kilome, Makueni na Mbooni. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.